Ambavyo iko sasa hivi baada ya kuwa na historia nzuri hapo nyuma. Kama ambavyo umezungumzia kuwa kuna watu walikuwa wanakupa support sana, kwa mfano connection ambazo ulikuwa unapewa, labda unaitwa unatambulishwa kwa watu, hapa ni Nigga C, inabidi moja mbili. Vipi kuhusiana na wasanii ambao wako kwenye game sasa hivi? Wewe ni mtu ambaye unawachukulia kama wanahitaji pia na wewe uwape connection kama jinsi ambavyo ulikuwa unapewa connection. Vipi kuhusiana na hiyo, na je, umekuwa ukifanya hivyo?
Yeah, of course, kwa sababu mimi na uhakika mimi naweza kusema mimi nilikuwa ni mdogo lakini nilikuwa ni msanii wa kwanza kutoa support.
Masterpiece.
Yeah, mimi nimeanzisha watoto wa bibi familia, na uhakika tulikuwa wengi, lakini wengi wao waliokuwa watoto wa bibi mimi ndo niliwaingiza. Yaani ndo naambia sasa utaingia Lady Fire, nilimuingiza watoto wa bibi. Mshaona? Kwa sababu mama yake ameshaniombaga kitambo, mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa sina uwezo wa kumsaidia. Dogo Janja mimi ndo nimemuingiza watoto wa bibi, hata ngoma yake ya kwanza ni mimi niliandika. Unajua jina analotumia Dogo Janja mimi ndo nilimpa, ni dogo langu ambaye nampenda. Au sio? Nishamuingiza Chugameka, Rap G, Almando Mwiro nishamuingiza. Ni ile tu basi mtaji ulikuwa sio kiivo, lakini basi ingekuwa ni kama WCB kwa sasa.
Hakika.
Kwa connection mimi nishawapa watu wengi na sio tu wao niliowataja. Kuna wengine ambao hata hawajulikani. Kuna mtu kama Chief Mufasa nilimuingiza watoto wa bibi ambaye kwenye tuseme Mamongo Remix aliimba baada ya Nikiwa Pili. Kama mtu ananisikiliza sasa hivi ananiangalia, akienda kwenye Mamongo Remix baada ya Nikiwa Pili namuongeza Chief Mufasa, ambaye Chief Mufasa baada ya kumuingiza watoto wa bibi mimi alinipa connections, alinipa beats zimetengenezwa Malawi, Mozambiki, ananiletea kwa sababu yeye amesoma Kenya sana. Umeona? Kwa hiyo connection mimi nazitoa. Kuna madogo tu kibao sasa hivi nishafanya nao collab hata mimi hawajalipa. Na washakuja kwenye interview tu kibao. Machali tu wengi kibao, kina Binaras nani wote, kina Equalizer huyu hapa. Ukiongelea sasa hivi Noise Maker pale, mavio vio yale yote unaona mamngaro ngaro, kuna dogo anaitwa Equalizer. Pia nimefanya naye ngoma, nimemsupport. Kwa mimi support naitoa kwa sababu mimi watu washanisupport. Mimi nikiwa mdogo sana nilishikwa mkono. Kwa hiyo mimi huwaga natoa support, lakini sio kwa kila mtu. Kwa mtu mwenye uhitaji na mtu mwenye kipaji na mtu ambaye pia unajua hata nikimshika mkono basi anavutika, kwa sababu unajua ile tu nionekana na roho nzuri lakini mtu ana talent no. Lakini support naitoa, na wewe mwenyewe shahidi kwenye vipindi kibao na kujaga na mtu kanishirikisha, lakini nakuja naye kumsindikiza kumuonyesha kama sasa huyu chali yangu bana, ufanye hivi bana, umeona? Kwa hiyo mpaka hata sasa hivi ninavyoongea, kuna dogo mwenyewe amekuja juzi studio Noisemaker pale akafanya singeli, imefika nimemsupport na nitamsupport zaidi kwa sababu pia anaonyesha na talent. Kwa hiyo watu wenyewe wanaelewa support yangu kwenye muziki wa Arusha mimi yani ikoje.
Okay, Nigga C amefanya ngoma nyingi sana ambazo ni za kwake, maybe nyingine umeshirikishwa na baadhi ya majina makubwa tu kwenye game, lakini kutoka hapa Arusha kuna level fulani hivi tunaweza tukasema Nigga C ameshamaliza, ila kuna baadhi ya collab bado hatujazisikia. Vipi Nigga C ana mpango au kumekuwa kuna mazingira magumu ya kupatikana kwa hizo collab? Mfano collab ya Nigga C na Dogo Janja, hiyo ni moja. Mbili, kuna collab ya Nigga C na Weusi, sidhani kama okay, Jinako ulifanya naye, sijaisikia kwako, na maybe Nikiwa Pili na Joe Makini.
Kwa sababu unajua kwanza mimi collab ya kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu mimi nina talent. Siamini sana kuhusu collab kwamba nikimshirikisha mtu labda mimi ndo nitavuma, kwa sababu moja, mimi collab yangu ya kwanza na Superstar sikumshirikisha, alinishirikisha. Na sio Superstar tu, ni legendary wa mziki wa Tanzania, maana alichukua tuzo mbili kwa siku moja. Hapa namuongelea JCB. Mimi nikiwa chalia hata tuzo sijachukua, ni mdogo na kanga Renaro kwa bibi yangu kule. JCB alinicheki Facebook, sijaamini kabisa kwamba sasa wewe chali vipi? Ibuka alikuwa anakaa Ngulelo kama sio Kimandolu. Ibuka bana, kuna verse yako kwamba alishafanya ngoma inaitwa Nikobwi. Alifanya ngoma Nikobwi, basi wakawa kwa studio ndani ya mwezi miezi miwili, wanaisikiliza, wanataka nani aingize verse, nani aingize verse. Kwa hiyo watengwa kama watengwa, kina Does Knowledge, kina Chindo mwana, watu wote. Chindo alikuwa kipindi yuko mbele. Wakasema bana, hii collab, hii verse anahitajika afanye mtoto wa bibi ni Gasi. Kwa hiyo JCB, kwa mimi collab yangu ya kwanza nilishirikishwa na legendary nikiwa chali mdogo, na mpaka leo hiyo collab ilinipa jina kubwa na ma connection na kuaminika na watu. Umeshaona? Collab nyingine tuongelee, ukiongelea kama kina Jinako nikiwa pili, tushawapa collab kwa sababu kwenye Mamongo Remix Watu wote, kuna Jinako tulimpa chorus akapiga, yuko Nikiwa Pili pale, yuko Nakaaya au sio, yuko Chindoman, yuko Stopper Rhymes, yuko Spark Dog, yani watu wote wale tunaongelea. Na ile nilifanya kwa sababu ni idea ambayo alinipa Nikiwa Pili kwamba kufanya remix ya Mamongo afanye Lodi na Joh Makini, baadaye nikamwomba afanye Weusi, baadaye tukapata idea wafanye machali wote wa Ara, umeshaona?
Yeah.
Na hiyo ilikuwa ni kitu kizuri kwetu kwa sababu pia kilitupa support, watu wakatuamini. Tukija katika sasa kwamba kwa nini hatuna collab, sina collab nyingi na watu wengi. Unajua ukiombaomba sana collab unaonekana hujiamini.
Yaani nilichokuwa nazungumzia mimi nimebahatika kuona chemistry na vibe ambayo mlishawahi kuifanya kati yako na Dogo Janja. Hata kwa wale ambao wanaikumbuka Tukunyema pia watakuwa wanaelewa kwa vibe na chemistry ambayo mlikuwa mmeifanya kipindi kile. Hii miaka hivi karibuni hamuhisi kama itakuwa ni muda sahihi maybe ya kufanya kitu kama hicho? By the way, mliua kinoma noma kwenye show ambayo ilifanyika kwenye Arusha Festival.
Yeah, of course, kwa sababu mimi unajua Dogo Janja ni young bro, mdogo ambaye mimi katika madogo nilotokea kuwapenda na ninawapenda mpaka sasa hivi ni yeye. Umeshaona? Kwa hiyo mimi fanya naye collab hiyo nanili kiboko na inapendwa mpaka leo, na nina collab naye pia pale Grandmaster.
Yeah.
Sijaiachia bado, yeye kanifanyia chorus, ni ngoma yangu, na sasa hivi ninavyoongea na pia Lick Touchers kashanifanyia beat, nishaingiza verse, nishaingiza chorus. Dogo Janja kuna verse pia nitakiwa ingiza. Kwa hiyo ni mdogo wangu, ni muda mwafaka tukifika naingiza. Sio mtu ambaye naogopa kwamba asipofanya sasa hivi hatafanya tena. Hapana, kwa sababu hata juzi nilikuwa da nimewasiliana naye, good thing kuhusu Janjaro, mpaka narudi Arusha ndo kanipa nauli brother.
Yeah. That's what's up. Shout out sana kwako Janjaro.
Umeshaona? Kwa hiyo tuna chemistry nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimefurahi kwamba da dogo yuko, ni mambo mengi tu watu wanashindwa kuelewa kwa nini, kwa nini, kwa na watu wengine wengi tu nitafanya nao collab muda sahihi. Unajua hamna kitu kizuri kama hisia. Muziki ni hisia.
Yeah.
Umeona, ukisha force anifanya na fulani, nifanye na fulani ili nionekane no. Lakini kama kiboko ilitokea tu hisia, dogo kaja Arusha, nikamwambia sasa nikwambie kitu, wewe mimi nataka nikusifie na wewe nisifie, maana tumetoka pamoja, tumelalia shuka moja.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nataka nikusifie wewe kiboko na wewe nisifie, oh mzuka. Kwa hiyo hivyo bro, tukapiga ile kitu na mpaka leo kinapendwa.
Yeah.
Umeshaona?
Yeah.
Kwa hiyo kitu kizuri kama mfano kama ngoma labda JCB kanishirikisha mimi, ni mzuka wake. Hakukaa katafuta, amekaa akaona wewe dogo huyu hapa, na mimi nimeenda na feelings. Tuje kwenye Mamongo remix, nimesota, nimemfuata nikiwa pili, River Camp na Kaaya, nimemuomba hapa, sio nani wale watu wote, ile ni mizuka na feelings zao.
Yeah.
Anakuja hapa Chindo anaandika, Stopa nani anakuja hapa, anakuja hapa Spark, kina Mo Plus wanafanya mambo kama hayo. Kwa hiyo kila kitu ni hisia ili kipendwe na kikae.
Okay.
Na mimi sipendi kufanya ngoma isahaulike.
Yeah.
Mimi napenda kufanya ngoma iishi. Mimi sasa hivi hata ningefanya nikiimba disco malapa watu wanaamka.
Yeah. Yeah.
Nikiimba wa kusindikiza watu wanaamka.
Alright.
Kwa nini? Kwa sababu ngoma inakuwa inaishi, kwa sababu nilifanya kwa hisia.
Noma sana. Tuje tuzungumzie kuhusiana na swala la pushing. Kwa mfano, back in the days ilikuwa ngoma zilikuwa zikitoka zinasogea ama zinaenda viral sana, ila nowadays kama ile speed ya ngoma kwenda mbali imepungua. Unahisi ni kitu gani kimekuja kikatokea hapo katikati? Tuanzie upande huu hapa wa ngoma and then tuje kwenye upande wa show pia, kwa sababu back in the days tulikuwa tuna show nyingi na nini, siku hizi kama imepungua hivi.
Sasa mimi hilo jibu nitaliweka kwa pamoja.
Okay.
Mimi kwa upande wangu nahisi ni uoga.
Yeah.
Yaani kwamba watu wanatuogopa.
Okay.
Watu wananiogopa, watu wanatuogopa. Kivipi? Kwa sababu kabla hujachukua tuzo tulikuwa tuna show nyingi sana.
Sana.
Tukitoa ngoma inaenda mbali sana, lakini tulivyowekwa katika kategori ya kushindania kundi bora la muziki kizazi kipya, watu wengi ma snitches hawakutegemea kama tutashinda ile tuzo. Wao walitegemea tu kwamba madogo watasindikiza sindikiza tu, umeshaona. Lakini mimi kwa upande wangu namshukuru JCB kwa sababu JCB ni mtu alitupa si mbinu ya kuchukua tuzo, akasema si nyie ni madogo na mnapendwa, na mkitaka mchukue hii tuzo kaombeni watu kura, kwa sababu kuna wasanii wakubwa mnashindania pamoja ile tuzo, wao watajichukulia ni mastaa, hawatamfuata mtu kumwambia nipigie kura. Kwa hiyo sisi tukaanza kuomba watu kura, tunachukua simu ya mtu tunajipigia, yani fresh, umeona. Kwa hiyo siku tulivyochukua tuzo watu, maana makundi yalikuwa ni matano na mengine ni makubwa tu, sisi tukachukua sisi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo pale ndo hofu ilianza kutanda. Siongelee kwa wale wasanii wenzetu, naweza nikaongelea hata katika watu walikuwa wanatoa michongo, kwa sababu pia watu wana wasanii wao.
Yeah.
Nikitoa mfano mzuri kwa labda kombe la dunia wakishinda Brazil au Tanzania imechukua kombe la dunia, kisheria baada ya miaka 4 lazima Brazil au Tanzania ije tena kwenye kinyang'anyiro ipambanie kuipambania ile Kombe lao Kama bingwa mtetezi.
Kama bingwa mtetezi.
Kwa hiyo sisi tumechukua tuzo labda mwaka huu. Labda tumechukua tuzo mwaka jana. Lakini mwaka huu kwenye category hatujawekwa. Ni kitu ambacho mimi nilikishangaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu
Inawezekana pia watu waliona kuwa maybe mwaka huu hawajafanya poa kama jinsi ambavyo mwaka jana, labda wameshuka kidogo na nini.
No, kwa sababu mimi na sisi tumekuwa kwenye category ndo tukaanza ndo tukapata sumu za hatari na mashow yakaongezeka. Sisi tumefanya show kubwa, tulikuwa tunapewa tu show kubwa Arusha na Moshi tu, lakini baada ya kuchukua tuzo tumefanya show Makahama, Mwanza, mawapi, tukitoa ngoma ndo matukunyema yale ngoma zina kiki vizuri sana. Kwa mwaka uliofuatia tulikuwa tuko katika situation nzuri kiasi kwamba sisi tulikuwaga hatuna hata maisha, lakini ilifikia mwaka uliofuatia mashow tukanunua mapikipiki, majambo squad kefu manini. Kwa hiyo ilikuwa tayari tuna muonekano kwanza, nyimbo tukifanya tuna uwezo wa kupata pesa kwenda hata da kuzunguka kila. Kwa hiyo kwenye category hatujawekwa. Na hatujawekwa, na sisi tulishajua tu kwa nini hatujawekwa. Umeshaona? Kwa hiyo ukiangalia speed ilipungua kwamba kumbe ukiwapa nafasi hawa goli ni kama vile huyu mchezaji namba 9 ile namba 9, mjinga mjinga huyu mpe. Kumbe ukimpa nafasi kwenye 18 goli. Umeshaona? Na hata kwenye mashows pia. Sisi tunaenda kwenye show hata kama nyimbo yetu haipigwi tunafunika. Show yoyote sisi tupeleke, hata kama ni usiku vumbi linatimka. Umeshaona? Kwa hiyo sijui sababu, lakini sababu ni kwamba mimi nilioiona ni hapo tu, kama labda watu wanawaza, kwa sababu kama sisi ndo kundi bora la muziki wa kizazi kipya na tumevimbiwa mistari always, tuna maidia kibao, kwa nini tusipoe show? Kwa wewe mwenyewe ukiangalia wewe ni presenter, lakini kuna watu wanapoa mashow kibao na uwezo hawana, wanapoa airtime na uwezo hawana. Kwa hiyo hataki kulaumu sana, ila tu tunataka kuelewesha mtu aone, mbona sasa hivi Jambo hatuoni kwenye show nyingi sana, au mbona Jambo hatuwaoni kwenye tuseme kwenye hatuoni ngoma zao nyingi. No. Pia baada ya kupata tuzo thamani yetu pia ya show ilipanda. Zamani tulikuwa tunajitolea.
Hapo kwenye show kupanda hapo ndo patamu. Samani
Thamani ya show ilipanda kwa sababu zamani ilikuwa kuna show kiasi fulani hamna noma, lakini baadaye ilifikia unapewa hela ambayo sasa ukinunua tu teams na nguo kuvaa, ile hela kwenye show imeisha. Kwa hiyo tunapandisha, tunapanda. Kwa hiyo baadaye watu tunaona wanaitaka kuita watu wao ambao watawaburuza. Na sasa tutaki kuburuzwa, ndio maana sisi ni mafighter always, tofauti na muziki, tunapambana kwenye mambo mengine.
Noma sana. It's a big up for that. Kitu kingine tukiwa tunaelekea kwenye kumalizia malizia interview yetu ambacho tungependa kufahamu ni kitu gani ambacho kimebadilika kwenye maisha ya Nigga C kipindi hicho na baada ya hicho kipindi mpaka sasa hivi, kitu gani ambacho kimeweza kubadilika kwenye maisha ya Nigga?
Kitu kimebadilika kwenye maisha yangu sasa,
Kwa sababu tulianza mabadiliko ya brand ilikuwa kwa mfano show tulikuwa tuna charge maybe milioni, ikabidi sasa hivi kutokana na mahitaji demand kwa kubwa inabidi tuanze kucharge milioni 2. Umeona? Yaani kitu kama hicho ndo nachozungumzia
kwenye muziki.
kwenye muziki na kwenye maisha sasa binafsi baada ya hivyo vipindi yani, yeah.
Baada ya hivyo vipindi, kwanza kabisa kwenye maisha kilichobadilika cha kwangu kikubwa cha kwanza nimeota ndevu. No ndevu. Maisha yote hayo nilikuwa na vinyweleo tu, sasa hivi nina ndevu. Na kingine kikubwa kilichobadilika kwenye maisha ni na familia.
Okay.
Nimeoa na mke wangu na watoto wawili, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi mimi ni baba, sio mchalichali tena kuishi ghettos, ndio maana hata show za kikawaida sitaki kufanya.
Sasa.
Na kikubwa ambacho pia ningependa kwa for the first time, hii ni kama yani ni kitu ambacho sijakiongea mahali yoyote wala hata kwenye Instagram sijaongea, naongea hapa sasa hivi kwamba kimeshabadilika, ni kwamba miaka 3 ijayo nitakuwa nikifanya solo project, na sio solo tu project katika nyimbo, hata katika show nitakuwa nikifanya show mimi kama mimi peke yangu, sitafanya show na kundi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata mtu akihitaji kundi anaweza kaongea na wale watu wengine. Kwa hiyo hiyo kwangu mimi ni pia ni kitu kikubwa kimebadilika kwamba nitafanya solo projects katika kuimba, katika videos, na hata mtu akihitaji kwenye show mimi sitafanya show na kundi.
Wait kwanza ngoja. Yeah.
Kama atahitaji kundi ataita kundi, ataniita mimi, na
Na wewe utakuwa ndani ya kundi likiitwa kundi
kundi likiitwa mimi sitaenda kufanya.
au utaenda kufanya?
Mimi nafanya yani ndani ya miaka 3 inayokuja, yani mimi nitakuwa ningefanya solo project zangu, nilikuwa na maisha kwamba na kipaji cha upresenter na kipindi changu kinaitwa Muziki Lomoni na kirudisha upya, na kipaji cha UMC.
Inakuja, yeah. Yeah. Okay. Sasa.
Kwa hiyo nitakuwa nafanya kazi katika events kibao, nikiongelea harusi, nikiongelea birthday parties, umeona, na matamasha mengine yote, umeshaona.
Yeah. Yeah. Yeah.
Au kwa hiyo ndio hivyo solo project zangu kwa sasa hivi nitakuwa nikifanya kama solo. Kwa hiyo hata mtu akihitaji kundi
Kwa maana hiyo ni kuwa utakuwa umetoka Jambo Squad au itakuwaje?
nitatoka Jambo Squad.
Ila
Kwa sababu utakuwa hauperform pia kwenye show.
nini maana ya solo project?
Solo project ni kuwa mimi nafanya mambo yangu, lakini nitakapohitajika kwa kundi, mimi pia nitakuwa sehemu ya kundi. Yaani tunachozungumza.
Sasa ndo nikasema kwamba mimi kwa huo muda ndani ya miaka 3 nitakapohitajika kwa kundi sitapatikana.
Yeah.
Yaani sitakuwa na uwepo wangu mimi hautakuwepo.
Baada ya miaka 3 utarudi.
Sasa it depends.
Okay.
Inategemea baada ya miaka 3 nitakuwa katika hali gani. Kwa hiyo baada ya miaka 3 tena ni kama vile mkataba tu, umeajiriwa mahali bana, say tunakupa mkataba wa miaka 2. Baada ya miaka 2 wakiona unafaa sana wanakuongezea mwaka wa miaka 2 tena. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kikubwa ndio hicho nikwambia, cha kwanza cha tofauti nimeota ndevu, cha pili nimeoa na watoto wawili, siishi tena ghetto, naishi kwangu. Solo projects nitafanya, audio zangu, video zangu, tour, media tour nitafanya mimi, na kwenye show pia nitafanya mwenyewe.
Kitu gani labda kimepelekea maamuzi?
Ni mabadiliko tu ya hali ya hewa. Mabadiliko tu ya hali ya hewa, lakini hamna kitu chochote kibaya. Ndio maana nimekuambia sasa hivi pia na kipindi changu ambacho nikifanya miaka 9 au nimeongea na Busy pale kutoka Homeland studio kubwa Chuga, Homeland Media kwa Busy pale kwamba narudisha kipindi changu kinaitwa Muziki Lomoni.
Yeah. Shout out to Homeland Online Media.
Nitakuwa nikioji artist kibao, nitakuwa nikioji presenters, ma DJs, mashabiki, na sitaoji kama ghost.
Yeah. Yeah.
Mimi tu kuna vibe langu fulani ambalo watu wanalipenda, nitafanya hivyo, na ni MC sasa katika events kibao.
Okay.
Ninaelekea kupewa nafasi katika washereheshaji. Kwa hiyo nitakuwa MC pia katika issue kibao kama maharusi.
Okay. Ni big time vile vile na ni good news kama jinsi ambavyo umesikiliza exclusive kibao kutoka kwa Chali mtoto wa bibi Niggas Bomb Niggas Matatizo, yuko hapa leo, tuko naye Homeland Media, tunapiga naye story, tunamalizia kabisa. Niggas, kwenye hiyo miaka 3 ambayo utakuwa unakuja mwenyewe na solo project zako na nini, maybe ushapata management na kusimamia ama kuna watu wanakupa backup, wanakupa kiburi?
Amna, sina management. Unajua mimi siku zote hata kama nikiwa na friends kwenye kundi kokote, meneja wangu mimi ni Mwenyezi Mungu.
Yeah. Yeah.
Mameneja wengine wanatokeaga katikati katika kusapoti tu, kuomba wanapoona mimi najitahidi, lakini hakuna mtu ambaye yuko nyuma yangu amenipa kiburi.
Yeah.
Ni mimi tu mwenyewe nimekaa, nimefikiria, nimeona nifenyeje. Unajua kuna plan A na plan B katika maisha siku zote, na sisi kama vijana bado damu zinachemka. Kwa hiyo tunatakiwa tuonyeshe makeke kabla hatujazeeka.
Yeah.
Watoto wetu wakija pia wakute matunda, waone da, baba yangu alikuwa na mdomo, nataka nitumie mdomo wangu. Mimi mdomo wangu ndo kula yangu, ndo kipaji changu. Kwa hiyo tofauti na muziki pia, mimi ni MC, ni presenter, kipindi nakileta pia upya. Kwa hiyo watu wategemee vitu vingi kutoka ndani ya miaka 3. So ni gesi huyu tena, ni Chali mtoto wa bibi.
Alright.
Yeah.
Noma sana bwana, thanks sana kwa time yako Nigga, ilikuwa blessed sana leo Homeland.
One love bro. Mzuka mzuka sana.
Kitu cha mwisho utatuachia na freestyle letu moja pale la Homeland na kwa mpango mzima.
Yeah.
Mic hapa kwa ajili yako.
Yo. Yo, Miki Boko, vabakora kifimbo cheza, paka nanona mnoko, jinsi njiti navokandamiza, mini malaseko, soko mjinga najiuliza, tehe kicheko hehe cheko langu linaumiza, kuna kuanya winya finya minya au madunya, modo ni marlanya jicho nyenye nana penya, nike kwa vina na potekenya, kama magimbi na wabonya, kiboko nina waonya, nikiwadata nitawachanganya, navopita, speed ya chita, joto la ita, hakuna utata, kunja ndita siwezi kusita, mimi navunata, mbona utadata. Mi kiboko japo ngoko sina mkoko na tandiko goko, ukijifanya unarusha vesi mbata kuna matata mini nigesi chata napiga stata matantwista paka naanza kubwata niko fasta kavoda fasta nimebwapita na pakokota cheke yanavyobwapita mpaka mwisho panatokota. Mi kiboko na itafutia etao ni soko na maana imba adko matantwista kwetu diko flavor mwiko hata wakisema sitopata mshiko niga namba moko na kufunika mikifuniko, ndo maana mpaka sasa naendelea kuchapa soko, chapa soko la mziki nono noko, kama ni mapisha wali wanapika bokoboko, upendi track ataipenda hata dada ako, kama mwandiko jadishe andika mimi niwe mkali wako, mi kiboko ilele moko bemchomoko.
Noise Arachuga. Charlie mtoto wa bibi.